Ya taifa naiona iko vizuri kutokana na mwongozo unaopewa kwanza na TFF, pili na serikali. Serikali inatoa mchango mkubwa sana kwa timu ya taifa mpaka hapa tulipofikia sasa hivi. Hamasa zimekuwa nyingi kubwa, kwa hiyo wachezaji wanacheza kwa kujituma zaidi, sio kama kule nyuma zamani wanacheza watu hawajitumi kwa sababu walikuwa wanaogopa kwanza kuumia kwa timu ya taifa. Lakini sasa hivi mtu hahofii kuumia kwa sababu anajua tukishinda mechi kuna kitu tunapata, ukitoa kushinda mechi kitu kupata, pia mashindano haya yako kwetu. Kwa hiyo lazima wajitume na kuonesha ule unyumbani. Unyumbani kwanza ndio umesababisha mpaka sisi kufikia katika hatua hii ambayo sisi sasa hivi tunaongoza kundi letu kwa 100%. Ina maana sisi ni wa kwanza mpaka sasa. Kwanza pongezi kwa walimu, walezi wa timu, yule waziri wa nani wa michezo ambaye anajitoa sana kwa namna moja ama nyingine. Kila timu ya taifa ilipo na yeye anakuwepo. Hilo ni jambo la kushukuru sana kwa kipindi hiki hapa. Kama serikali imeamua kujitoa kama hivi kwenye michezo, basi jitoe hivi katika hata vilabu, sio katika nani tu, katika timu ya taifa tu, vilabu hivi navyo wasimamie ipasavyo. Yaani Tanzania vipaji vipo vingi sana, isipokuwa sisi tunavidharau vile vipaji vya nyumbani, na ndio maana hao wameamua kuonyesha wao ni wakina nani. Timu yetu ishafanya vizuri huko nyuma, lakini ilikuwa haina motisha kama sasa hivi. Sasa hivi kuna motisha kubwa sana. Yaani wachezaji wanacheza wanajua kabisa kuna kitu tunapata, na mechi ikisha tu pale pale wanapata kitu chao.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kipindi cha nyuma walikuwa hawapati motisha,
Motisha ulikopo haupo kama hivi sasa hivi. Zamani kulikuwa hakuna goli la mama au goli la baba, kulikuwa hakuna. Zamani nacheza mpaka tumeitwa kichwa cha mwendawazimu, kwa sababu yani ilikopo unacheza ili mradi yani tuseme kama nini maneno ya mtaani, tunacheza ili siku iende. Ndio maana timu yetu ilikuwa haifanyi vizuri. Lakini sasa hivi Mtanzania yeyote aliyepo popote anatamani kucheza timu yake ya taifa kutokana na hii motisha iliyokuwa sasa hivi. Watu wote wanapenda mpira na mpira sasa ushakuwa kazi. Mpira huu ni biashara sasa hivi. Ukicheza ukionekana unapata nafasi sehemu nyingine.
na kwa nafasi iliyofikia Taifa Stars sasa hivi inaongoza ligi, je, unaona kuna uwezo kubeba ubingwa?
Kusema kama tutachukua ubingwa bado sana, kwa sababu sisi timu yetu ndio bado tunaijenga. Hiyo ni majaliwa ya Mungu kama ubingwa tutachukua. Lakini mimi nina uhakika kwa timu hizi zilizokuwepo hapa, kama tukipangiwa nazo, ukitoa si wa Kenya, Waganda wale, sisi hawa wengine wote tunawasumbua tukicheza nao. Kwa sababu wa Kenya na Waganda tunajuana vizuri, ndio maana wanaona wanatusumbua. Lakini hawa wengine tutaruka nao vizuri sana.
Kwa hiyo inamaanisha sisi East Africa yenyewe ndio ile ndio tunajuana.
Tunajuana.
Kwa hiyo hatuna uhakika na kubeba ubingwa.
Ubingwa huu kama sisi tutacheza na zile timu nyingine ngeni hizi, sio Morocco, sio nani wale, sisi wale tunapasua. Lakini tusibahatike kucheza sisi wenyewe kwa wenyewe wa Afrika Mashariki. Hiyo itakuwa ndio safari yetu imefikia tamati.
Kitu gani hasa kiongezwe labda kwa hiki kikosi kilichokuwepo sasa hivi ili tuweze kuchukua ubingwa?
Kitu cha kwanza cha kuongeza, tuwatie morali lile benchi la ufundi, ili na wao wape hamasa wale wachezaji. Kwa maana wale ndio wanakaa nao muda wote, sisi tuko mbali. Wale muda wote ndio wako nao, wanajua huyu ana nini saizi, huyu ana nini. Alafu twende kiwanjani tukawashangilie. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa namna moja ama nyingine, mtu anavocheza hapo anashangiliwa, anapata hamasa, anaona da, kumbe nyumbani wamekuja wananisamini. Mtu anacheza kwa morali.
Kuna mapungufu yote katika kikosi kile, labda kuna labda unapendekeza labda mchezaji fulani angeongezwa ingekuwa beta zaidi.
Mimi nilikuwa naona pale kulikuwa hakuna umuhimu wa kumwacha Yahya Zayd. Mtu kama Yahya Zayd ni mchezaji mzuri, wamemwacha. Lusajo yule Laurent wamemwacha, ni striker mzuri tu wamemwacha yule Lusajo. Kuna yule mchezaji wa JKT Tanzania yule midfield wa chini naye na Solo yule wamemwacha. Alafu sasa hivi hapa tuna struggle kwenye nani midfield wa chini, ndio tatizo timu ya taifa iliyokuwepo sasa hivi. Kwa sababu Faisal na nani huwa wanaondoka, wanamwacha holding midfield peke yake. Kwa hiyo anapobakia peke yake tutamwona yule hafanyi kazi ipasavyo. Lakini anafanya kazi zake, ila kwa sababu yeye yuko peke yake lazima wale wengine wanaokuja wambiti. Sisi wale tulikopo nao wengine Yaya na nani, Mudathir Yahya na nani na Faisal, wote wale ni box to box. Kwa hiyo wale mpira wanavohama nao wanafanya nini? Wanahama. Chini wanabakia wachache. Na inapelekea mechi nyingi tunafungwa magoli kwa namna hiyo. Kwa sababu yeye anabaki peke yake.
Na Watanzania wengi hatuna uzalendo.
Kama unavyoona kwamba labda Tanzania inapocheza labda kashinda mchezaji wa timu fulani, labda kashinda mchezaji wa Yanga au kashinda mchezaji wa Simba.
Ushabiki kwenye timu ya taifa, tusete ushabiki wa vilabu. Kama huyu mchezaji wa nani yule? Yule mchezaji wa timu gani? Anapokuwa timu ya taifa, yule timu ya taifa haitumikia taifa, anapeperusha bendera ya taifa. Sasa sisi tusilete usimba na uyanga pale. Yaani sisi pale tupeleke tu, huyu ni Mtanzania anatetea bendera ya Tanzania. Akishinda yule ashindi yeye au ashindi Yanga, ashindi Simba, inashinda nini? Tanzania. Na viwango tunaongezeka sisi wa Tanzania, sio kama inaongezeka Simba. Ni pale Tanzania ndo tunapata nani exposure ya kuongezeka nani. Timu yetu inaonekana bora. Kwa sasa timu yetu, yani kwa sasa hivi nasema timu yetu iko vizuri kwa kiasi chake. Yaani mimi nawapa big up wale waliosimamia ile timu. Iko vizuri na spirit ipo vizuri sana yani. Yaani watu wanacheza kwa moyo, kwa kujitolea. Kuna mwaka hapa kama nakumbukumbu wachezaji walikuwa wanakataa kwenda timu ya taifa kwa sababu walikuwa wanaogopa kuumia. Lakini sasa hivi kila mtu anataka aitwe timu ya taifa.
Kwa sababu ya motisha.
Ehe, hicho ndio kila kitu. Hamna mpira unachezwa bila hela. Mpira bila hela ni mgumu sana. Mpira bila hela tumecheza sisi. Ndio tumecheza mpira bila hela. Unacheza ili mradi uonekane, upate na nafasi nyingine, ukacheze sehemu nyingine ili ndio upate hela. Lakini sasa hivi mtu anacheza popote anataka apate hela.
Mara kuna zile ndondo, anasema ndondo, mchezaji anakimbia kambini.
Sasa hizo ndio zinaumiza sana wachezaji hizo. Hizo ndondo ndio zinaumiza sana wachezaji. Mchezaji unamwona sio kaumia nyama, sio kaumia goti, kaumia kwenye ndondo. Wewe ushaona mtu anacheza ligi kuu anaumia goti? Ushaona? Daraja ya kwanza ushaona anaumia goti? Lakini kwenye mandondo kwa sababu anacheza kwa nguvu, anatumia nguvu kubwa sana. Sasa ile nguvu anatumia kwenye maharage ndio anatakiwa acheze pale, aitumike taifa.
Ila mimi naona hadi sasa hivi wachezaji wa ligi kuu wanacheza ndondo.
Wapo wengi wanacheza maharage. Na wengine hadi hiyo timu ya taifa, wapo timu ya taifa wanasema bado mchezaji wetu ndio tunamtegemea timu ya taifa, anacheza maharage bado hadi kesho.
Unaona ni sawa?
Sio sawa. Kwa sababu kwenye maharage anatumia nguvu kubwa kuliko anavyocheza ligi.
Sawa, nashukuru. Labda una lolote la kuongeza, labda umekisahau kukiongea.
Hapana, mimi nashukuru kwanza kwa kunipa hii nafasi, na nashukuru sana. Na siku nyingine mje tena, kama vipi mnitembelee katika vituo vangu, mje muone mimi nafananaje.
Sawa.